Hata kama na wewe anza kunikunjia uso. Yaani ndo nishajisimika hapa mimi sinyanyuki, yaani hapa sitoki, msumari ushagongelewa hapa. He, yaani hata kama sijui ufanyeje. Labda kama ungekuwa unanilipa mshahara wewe, lakini kama unilipi. Hii chiko hapo napigia na nilii mbuzi gitaa. Yaani hapa sichomoki nakwambia. Yaani ni mara mia tu. Changanya milonjo yako nenda. Ili hata kama mtu msala ukimkuta ni yeye kivyake vyake. Na nimekwambia sije kakuta na mimi hapa kajumlishwa kwenye mlolongo wa kenge. Unajua Kalunde, nakuhurumia sana kwa sababu umetoka mbali wewe. Umetoka kwenu huko Mwanza sijui wapi. Umekuja huku lakini sasa bado unaleta mzaha na uzembe. Ujue kama hii ni kazi Kalunde. Kalunde, Kalunde. Nemna kwamba unyanyuke twende. Unajua ni rafiki yangu, kuna muda ni nakuona kabisa akili huna. Naamua tu nitumie tu namna fulani kukutetea, lakini wewe unaonekana kabisa kazi umeshaichoka. Hii, unanihurumia, unanijua. Hii, shauri yako sasa. Sisi wenzako wengine huwezi jua, labda kama na ulisi wa mashamba kule. Wewe ni mara mia tu wewe ukaongozana ukafanya kazi yako. Ukisema unifuatilie mimi sijui eti mpaka mimi, yani ondoa wazo la mimi kunyanyua hapa komwe. Yaani hapa ndo nimeshajisimika. Yaani kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mambo huruma huruma, shauri yako, mimi sio ndugu yako. Wewe tangulia nenda. Yaani mimi ndo nishakwambia, yaani hata ukunjaje sura, hainistui. Na sijui umejifunzia wapi. Au yule nani yule Dr. Mkunja sura, yule Mkulia. Naona unachukua baadhi ya vitu. Utafika mbali, naona una kitu. Yaani mimi hata unikunjie sura tena wewe. Hii yani bora hata yule mama ni kwamba ni mkubwa kwangu. Kitoka na kacheo cheo. Asa mwenzangu na mie mpalangani mwenzangu we. Hii yani wewe ndo unishtui kabisa. Wewe kunjuliwa tu hiyo uso ongozana nenda. Unajua Kalunde, yani kuna muda kiburi na uvivu vimeongozana hivi kwenye hicho kichwa chako. Kwa kuna muda yanakukutaga na unatoaga macho wewe. Macho utafikiri nyanya zile mbichi zilizokomaa. Unatoaga macho wewe. Sawa, sasa hivi tunajikuta muongeaji. Oh, mara sijui mimi ndugu yako na leo huruma sijui nini na nini. Umesahau nimetoka kukutetea kule. Ulikuwa unalialia tayari ushachanganyikiwa huko. Hamna shida mama. Endelea kukaa, ila hicho kiburi chako na uvivu na umbea. Sawa. Hii, ila unajua tena hapa kwenye macho hapo umenipatia. Yaani umeingia mule mule kabisa. Maana kuna mtu anaweza kaleta kiburi nikaja nikabalanishwa kwenye mfumo, nikajaa kwenye 18, nikajaa kwenye engo. Hii lazima jicho litoke. Kwa hapa Chiku mama, twende tu. Maana maviburi mengine hayana faida. Unaweza hapa nikakwambia oh, kisa tu nimechoka hapa nini. Alafu ni yule mama mkuli anikute hapa. Hii twende tu.
Oya Dingileye, kamanda mwenyewe hapa maeneo siyaelewi, yani nahisi kabisa kama kuna harufu ya sindano inakuja engo yako. Engo yako mwechale yangu hapa tufyatuke hapa sioni lolote, sioni dalili, sioni ma frequency na nini. Hata kama ndo maeneo fulani wanachiri kina Mbappe, kina Ronaldo, kina nani, lakini napoona kabisa hapa ni maeneo ya uwanja, ya uwanjani hapa penyewe hapa naona kama chinjioni chale yangu hapa kama vitu tufyatuke. Hapo kamanda umecheza na makalokulation hapa mwenyewe hata sielewi, mwenyewe nimeonaona dalili ambazo sizielewi, yani kama naona wengi wengi kama jeshi la sindano linanyemelea chale yangu hapa, kabidi kama ulivyosema tu hapa tuongoze nini? Tuongoze msafara, tufungue mambo hapa, tufyatuke, tuseleleke chale yangu, twende maeneo mengine. Hapa sioni chocho kabisa, sioni kona yenyewe ya kupitia chale yangu hapa. Hapa penye hapa pangoni unaweza kaziba na pango, yani mlango ni mmoja wa kiziba huo chale yangu tumeisha, yani hapa napaelewa, sema ndo hivyo mazingira yenyewe hayaeleweki. Dingile hatimaye leo umekubaliana na pointi langu la msingi yani. Yani leo ni pointi langu halina haja kukatwa katwa, limejaa kabisa yani pwa. Yani digili 100 kabisa hapo limejaa kabisa, ni pointi za msingi yani limejaa lote 100, hamna ukatakata section yani hapa haina section. Kama vipi tuongoze njia yani umeelewa mwenyewe, si unanijuaga mimi naropoka, lakini kilopoka mlopoko wenyewe umesimama hivi. Asa Dingile ye. Dingile ubishane na chizi, Dingile mfanane. Hapo nataka nikubishie tukeshe. Acha tu yani bora tu nifunike kombe mwanadamu wapi? Mwanadamu apite hapo iteleze. Maana kujua hapa tutakesha tupo pangoni, mlango mmoja akija akiufunga fuzana ziko muhumu Dingile watatuweka kwa hapa tufyatuke Fyatuke dingile kabla hajaja mahasimu hawajaingia mwaka tukutaniza. Unajua tunatafuta chocho, tukipata engo yani kona yenyewe tunakata bila hata kupiga breki chali yangu. Mama Kalunte nakuomba. Mama Kalunte usinifanyie hivi, tumetoka mbali Mama Kalunte. Toka enzi tuko wadogo hivi, tumekuwa mpaka tumepata mtoto mmoja huyo. Mpaka tumezeeka hivi. Mama Kalunte unataka uniuje unipwake namna hii Mama Kalunte. Unataka nikae mkeni wa nani sasa Mama Kalunte? Niende wapi? Mama Kalunte acha maroho ya mkunjo hivi, acha maroho ya cotton, sijui ya cotton. Muna acha Mama Kalunte, mkumbuka tumetoka mbali, ama vitu ya kupita tu ya usta huu na nini. Ni vitu vya kupita tu Mama Kalunte, usiwe hivyo basi.
Kwa hapo unalia eti? Unalia hata machozi hayatoki. Na miwani mikubwa hivyo. Yaani sioni hata yani kusema kwamba kuona kabisa hata huruma utii. Yaani naona kabisa ni maigizo. Yaani Baba Kalunte. Yaani mimi nikwambie tu msimamo wangu ni uko pale pale. Tena nimesimama kwa miguu yote miwili. Ikibidi nitasimamia na mikono. Yaani ujue tu kabisa kwamba mimi sikutaki hapa. Sawa, mna ni sukari ya warembo. Ndo nimeshamaliza. Kwa hapa wewe jililishe, jiektishe. Mimi ndo nishakwambia hapa full stop. Hapa fyatuka. Sawa wewe fyatu mfyatulile.
Yaani Mama Kalunte, yani mimi getegete nikwambie tu. Mimi sawa tu ukisema sijui sijui na kuektia, ila ukweli ndio huo. Mimi hapa nitaenda wapi sasa Mama Kalunte? Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ndio maana tokea mwanzo ulikuwa unanivumilia. Ndio hivyo, mimi ndo msalaba wako. Yaani ufanye ufanyavyo, ndo mimi. Unafikiri nani mwingine ataweza kubeba huu msalaba? Yaani ndo kifurushi hichi cha kwako. Na tukati tunafunga ndoa tulikubaliana katika mashida na mala. Hasa mashida madogo madogo kama haya Mama Kalunte. Una paniki, unaanza unataka unipeleke wapi, unanifyatua Mama Kalunte mimi. Mimi nitaenda wapi na mtoto wenyewe ndo huyo Kalunte tunaye. Mama Kalunte mbona hivyo?
Aha, sasa wakati unajua hayo yote, kwa nini sasa ulikuwa unanikoroga? Yaani mambo unayafumurutua mwenyewe, unayakoroga na unajua kabisa kwamba wewe mwenyewe, yaani bomu hili unalolichokonoa likilipuka, wewe unasambaa, yaani unabakia tu kama ulivyo, huna kwa kukimbilia. Lakini unachokonoa bomu. Bomu limetulia zake hivi, uona lichokonoa likikulipukia, tayari ndo unaanza kuona kwamba kumbe. Sasa kama ulikuwa unajua yote hayo, kwa nini ulikuwa unachokonoa bomu? Haya wewe mwanakulia. Si umeng'ang'ana unataka kubakia humu. Umeng'ang'ana kweli kweli wewe. Wanakuita nani? Sukari ya warembo kama unavyojiita. Iko hivi. Kama unataka kubakia humu ndani kwa masharti ya kama yafuatayo. Kama unataka kubakia humu ndani kwa masharti kama yafuatayo. Sitaki kukuona unavaa hivyo vinguo, unakuwa unafanana kama midoli ile ya Kariakoo ya kuuzia nguo kule. Sitaki. Kingine ma challenge ya kijinga jinga kwenda kujidhalilisha huko, kujikuta kijana wakati ushazeeka sura imekuteremka, sitaki. Alafu kingine cha mwisho. Kingine cha mwisho. Baba Kalunte, sitaki kukuona unachukua gari langu unaenda kupakiza watoto wadogo wa 2000 kule. Sitaki kukuona unachukua gari langu unaenda kupakiza watoto wadogo wa 2000. Kama uwezi hayo masharti, geuza komo lako, changanya mbaliga, fyatuka.
Bagosha.